Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Wazo la Hassan Mwakinyo ambalo alikuwa anazungumza mara zote kwenye interview zake kuhusiana na mapromota mbalimbali ambao inaonekana sio waaminifu hasa hasa ikifika kwenye swala la malipo, na hili limeonekana kweli liko wazi baada ya kauli ya rais wa kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania TPBRC Bwana Chaurembo Palasa kuweka wazi kwamba endapo kuna promota anaandaa pambano lake ahakikishe kwamba malipo ya mabondia wote ambao watapanda ulingoni kwenye pambano hilo lazima pesa ziweze kuwekwa kwenye akaunti ya TPBRC ili ikifika wakati wa malipo kusiwe kuna usumbufu ule ambao unaweza kujitokeza. Sasa watu wakaja juu wakasema kwamba kuna wakati mlikuwa mnampinga sana Hassan Mwakinyo kwa kile ambacho anakizungumza kuhusiana na janja janja ambazo zinafanyika, na inafikaga wakati mabondia wanajaribu kususia mchezo, lakini mnakaa nao, mnawaelekeza, mnawatetea mapromota kwa kile ambacho wanakifanya. Lakini kwa sasa wanasema sasa mnaanza kuingia kwenye mfumo na maneno ya Hassan Mwakinyo, kwa sababu vile vitu ambavyo alikuwa anavizungumza kama changamoto vimeanza kujidhihirisha na nyinyi mnaona sasa mwanze kuvifanyia kazi. Sawa. Sasa mimi nikupe nukuu kidogo kwa kile ambacho alikizungumza rais wa kamishna ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania Chaurembo Palasa kuhusiana na tetesi ambazo zinahusisha swala la malipo. Nikinukuu kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza, anasema kuanzia sasa kama promota hajaweka hela za malipo ya bondia kwenye akaunti ya TPBRC, pambano halitokuwepo. Ngumi ni mchezo mgumu wenye hatari, sio biashara kama ya kuuza mvinyo. Chaurembo Palasa aliweza kuzungumza maneno haya kuashiria kwamba lazima promota ahakikishe kabla bondia hajapanda ulingoni basi malipo yake yameshakamilika kupitia akaunti ya TPBRC, alafu wao ndio watafanya mchakato wa kuweza kumlipa bondia husika baada ya pambano. Hii hoja watu sasa ndio wamekuja juu, wamesema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini kamisheni ya ngumi za kulipwa ipo tu na inaonekana kama imelala, lakini kwa sasa ameanza kuonyesha mwamko kwa kile ambacho watu wanakiona kama kinaenda kutengeneza ustawi kwenye ngumi za nchi ya Tanzania. Hassan Mwakinyo siku za nyuma tuliweza kumsikia akizungumzia mambo haya, akizungumza kuna mambo mengi sana ya kufanyia utaratibu, hasa uongozi ulioko madarakani una kila sababu ya kuweza kufanya mabadiliko kwenye mchezo wa masumbwi kwa kuweka vitu vizuri. Akafika mbali Hassan Mwakinyo akasema kwamba ikiwezekana viongozi wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania waweze kuiga mfano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni TFF, kwa sababu TFF imeonekana wamekaa vizuri, wanafanya vizuri na mchezo wa mpira wa miguu unaonekana una hadhi na ni mchezo ambao kila mmoja anapenda kuingia, tofauti na mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi umekuwa kila mtu anasimama kivyake. Sasa hiki kitu kwa Hassan Mwakinyo akaona kama hakijakaa sawa, na akawa ameweza kutoa wazo kwa viongozi wa commission ya ngumi za kulipwa, ikiwezekana hata baraza la michezo waweze kuangalia viongozi ambao wanaweza kaifikisha ngumi maeneo mazuri. Kwa hiyo sasa kwa hiki ambacho kinaendelea, manake sasa zile alizokuwa anazungumza Hassan Mwakinyo zimeanza kufanyiwa kazi, na hii kwa mujibu wa baadhi ya maoni ya watu ambao waliweza kutoa kupitia statement hii ambayo imewekwa kupitia akaunti ya Kijiwe cha Ndondi TZ pale Instagram. Mmoja akasema kwamba safi sana, na sio tu pesa ila kuwe na kiwango kizuri, sio kuwalipa mabondia 100,000 moja. Umeona sasa watu wakawa wameweza kuibua issue nyingine ya malipo kuwa madogo zaidi, wakati ni mchezo wa hatari kama ambavyo yeye amesema. Hii ilikuwa ni comment ya Nelly Mekola aliweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram. Lakini mwingine akasema kwamba mdogo mdogo tutaelewana tu, swala la bima nalo naona mnazidi kulipotezea, au sina habari mtakuwa mmeshalimaliza? Akawa amejaribu kuweka alama ya kiulizo. Kwenye swala la bima pia tuliweza kumsikia Hassan Mwakinyo wakati anafanya mazungumzo na chombo kimoja cha habari, aliweza kuweka wazi kwamba yeye ana bima yake binafsi na alikuwa anapenda kuona kamisheni ya ngumi za kulipwa wanapambana kuona mabondia pia wanakatiwa bima za afya, kwa sababu wanatoa kodi nzuri tu inaingia kwenye mfuko wa commission, lakini pia baraza la michezo nao waweza kuangalia mabondia nao wanapata hizi bima za afya. Akasema kwamba yeye amekata bima yake, lakini anakumbuka kuna tukio moja liliweza kujitokeza kwenye group la mabondia, walikuwa wanachanga kiasi cha Pesa cha mmoja kati ya bondia ambaye alipata dharura wakati anaumwa, pesa ikawa haijapatikana. Kwa hiyo mchango ulikuwa mdogo, mwisho wa siku yale maradhi yakawa ameweza kupoteza uhai wa huyo bondia ambaye Hassan Mwakinyo alikuwa anamzungumzia. Kwa hiyo sasa bima ya afya nayo imekuwa jambo la msingi na watu wameweza kulikumbusha hapa ili waweze kuangalia namna ambavyo wanaliweka sawa. Mwingine akaja akacomment akasema jambo jema sana, sasa na nyinyi muhakikishe mzigo unapoingia kwenye akaunti zenu bondia apewe kwa wakati, sio pesa imeingia alafu mnaanza kumzungusha zungusha. Sasa zisije lawama zikatoka kwa mapromota kwa kutowalipa mabondia kwa wakati zikaja kuhamia kwenye kitengo chenu. Hii itakuwa haijakaa sawa. Sisi tunategemea nyinyi ndio walezi wa mchezo wetu wa masumbwi. Kwa hiyo kama mmeamua jambo liwe hivi, basi mimi nikushukuru Rais kwa kile ambacho umekifanya. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kuanzia sasa mapromota yote ambaye hajaweka malipo ya bondia kwenye akaunti ya TPBRC, yani kwenye akaunti ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania, pambano hilo halitakuwepo, kwa sababu rais anafahamu kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo mgumu na ni mchezo hatari, akasema sio kama biashara ya kuuza mvinyo. Kwa hiyo sasa mapromota inatakiwa waweze kufanya haya mambo haraka na kila kitu kitakaa sawa. Kwa uamuzi huu watu wengi sana wameweza kulibariki wazo la rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Chaurembo Palasa kwa kile ambacho wanaamini kwamba kitaleta ustawi katika masumbwi, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanaamini ya kwamba hakutakuwa tena na maneno maneno ambayo watu wengi walikuwa wanalalamikia. Kulikuwa kuna kashfa wakati mwingine unakuta bondia kubadilishwa, pia watu wanasema kutokana labda na mambo ya malipo. Kwa hiyo mapromota walikuwa wanapewa vitu vingi sana. Bondia anapangiwa mpinzani huyu, baada ya hapo siku moja kabla ya pambano anabadilishiwa. Watu wanasema kwamba imekuwaje. Wakati mwingine watu wakawa wananong'ona wakasema kwamba bondia yule hajaja kutokana na malipo yamekuwa madogo. Kwa sasa vitu kama hivyo sasa vitakuwa hakuna, kwa sababu kama pesa itakuwa imeshaingia na pambano ambalo watu wameshakubaliana limeshapangwa, inakuwa rahisi tu, bondia anaingia mzigoni, anapiga kazi yake, baada ya hapo kibunda anakichukua kupitia kamisheni ya ngumi. Na hili ndio tafsiri ya kusema kwamba kuwepo kwa kamisheni ya ngumi za kulipwa ndio walezi wa mabondia, walezi wa mapromota, lakini pia walezi wa mchezo wa masumbwi. Je, wazo hili wewe unalionaje, ambalo rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ameshaliweka kama oda kwamba promota ahakikishe kwamba anaiweka pesa ya bondia husika kwenye akaunti ya commission, au mapromota waendelee kumalizana na mabondia juu kwa juu? Dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kulijadili hili jambo na likawa lenye manufaa zaidi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.